Wanakwambia ukiona sasa muda ule ambao Simba inarudi kwenye mfumo wake ule ambao ulizoeleka misimu minne, ndo wakati huu sasa ambapo unaambiwa vigogo watatu wameamua kuungana na kurudisha ile hamasa ambayo ilikuwepo kidogo. Tunaona kwamba msimu huu wa 2021-22 mambo yameanza ndivyo sivyo. Sasa sijajua ripota ametuandalia nini na tuambie, hizo ni zile za chini chini tu ambazo ameweza kunidokezea. Nimeungana na ripota na niko naye hapa, atatufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea, vigogo gani ambao wameungana ili kurudisha hamasa iliyokuwa imepotea kidogo pale Msimbazi. Ripota.
E bwana, tunaambiwa baada ya Simba kuanza msimu huu kwa matokeo yasiyoridhisha, klabu hiyo imeamua kuunda kamati ya vigogo watatu ambao watakuwa maalum kwa ajili ya kurudisha hamasa kikosini hapo. Vigogo hao tunaelezwa ama inaelezwa kwamba ni mwekezaji wa klabu hiyo, nikimzungumzia Mohamed Dewji, Salim Abdallah Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na Kasim Dewji ambaye ni mjumbe wa bodi hiyo. Sasa chanzo kutoka ndani ya Simba kimepiga story na Talent Online TV na kusema kwamba mabosi hao wameamua kufanya hivyo muda mchache baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Namungo uliochezwa Novemba 3 mwaka huu, ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Nasema kutokana na kutoanza msimu vizuri, hatimaye mabosi wa Simba wameunda kamati maalum ya vigogo tu itakayokuwa chini ya Mo Dewji baada ya hivi karibuni kumalizika kwa mchezo dhidi ya Namungo. Kamati hii ni maalum kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye mchezo wetu dhidi ya Red Arrows na mingineyo ijayo. Lakini vigogo ambao wanaunda kamati hiyo ni Mo Dewji, Kasim Dewji na Try Again, kilisema chanzo hicho.